Haleluya. Mungu anataka mtu ambaye anatoa, anajitoa. Mimi siongei sadaka ya pesa ama nini. Kujitoa wewe mwenyewe, moyo wako. Haleluya. Mungu anaheshima sana kwa mtu ameamua katika upendo, nitamtumikia Mungu. Haleluya. Anaheshimu sana. Lakini kama mtu anatumikia kwa kulazimishwa, hiyo itakuwa vigumu sana. Mungu apokee hiyo. Haleluya. Kwa hiyo kama Mungu amekuita katika utumishi, na utumishi ni kitu kubwa sana, sio lazima mtu asimame hapa. Kwa kweli, kazi ni mingi kanisani. Hiyo hiyo ambayo Mungu amekuweka, ukitumikia katika upendo, Mungu anaheshima sana. Haleluya. Lakini kama sio hivyo, Mungu hapokei, na itakuwa ni kazi ya kung'ang'ana. Ndio unakuta katika dini mtu amekuwa kanisani miaka 50, hajawahi kumjua Yesu ni nani, hajui wokovu ni nini, hajui nini itatokea. Yeye bado ni mtoto mchanga, japokuwa mwili wake imekuwa kama mzee, lakini katika imani ni mtoto mchanga. Haleluya. Mungu anaangalia watu kupitia imani, haangalii kupitia mwili. Haleluya. Kukua kwako, kukomaa kwako, Mungu anaangalia kupitia imani. Sababu mtoto mdogo wa miaka 20 anaweza kuwa na imani na ni mzee katika imani. Haleluya. Na upate mtu ana miaka 60 na ni mchanga katika imani, kwa Mungu anaona ule mdogo. Haleluya. Na anajua huyu ndio amekomaa na huyu ndio nitamtuma. Haleluya. Si alimwambia Yeremia, alisema mimi bado ni mdogo. Mungu akamwambia usiseme wewe ni mdogo. Haleluya. Sababu Mungu alikuwa haangalii mwili. Haleluya. Alikuwa anaona imani yake ya kwamba huyu amekomaa, ni mzee, ametosha kutumwa. Haleluya. Mungu anaangalia namna hiyo. Sasa wewe na mimi tuangalie muda, tuvikwe neno. Pia inatuepusha kwa kung'ang'ana na Mungu. Watumishi pia wengi wa Mungu wako na hali ya kung'ang'ana na Mungu. Haleluya. Sababu wakati tulizaliwa tukiwa watoto, kabla hatujajua Mungu ni nani, dunia ikaanza kutubadilisha kufanana na dunia. Haleluya. Ya kwamba wewe lazima ufanane na dunia, vile namna ya dunia inaenda na wewe unaenda hivyo hivyo. Haleluya. Na tulipata kumjua Mungu au Yesu wakati tumekomaa katika mwili. Sasa kuondoa ile kitu shetani aliingiza ndani yetu, kuna kung'ang'ana. Lakini siku ambao tunaweza kuondoa hiyo taratibu wa dunia huu, namna wa dunia huu ndani yetu, tumepata haki na ufalme wa mbinguni. Haleluya. Sababu vitu vya ufalme unaona na imani, hauoni na macho ya kawaida. Neno inasema ya kwamba the just will live by faith, hadi watakatifu wataishi kupitia imani. Haleluya. Sababu ukitazama na macho ya kawaida, kuna mambo mengi yanatokea duniani, unaweza kuogopa. Lakini neno haijaturuhusu tupate roho ya kuogopa, ila ni ya nguvu na upendo. Haleluya. Kwa hiyo kupitia imani tunaweza kujua mawazo ya Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo tuchukue hatua ya imani, tutumikie kupitia imani, tukuje kwa ushirika kupitia imani, tujitoe kupitia imani. Haleluya. Chochote tunafanya tufanye hiyo kitu kupitia imani, sababu hakuna njia nyingine tunaweza kupendeza Mungu. Haleluya. Kwa Waibrania inasema ya kwamba Waibrania 11:6, bila imani huwezi kupendeza Mungu, sababu anayekuja kwa Mungu kwanza lazima afanye nini? Lazima akubali ya kwamba yeye ni Mungu na analipa kila mmoja anayemtafuta vizuri. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anataka watu wakuwe na imani ili tuweze kumpendeza. Kukua katika roho lazima ukuwe na imani. Haleluya. Lakini tukiangalia na macho hatuwezi kupata imani na hatuwezi kukua katika roho. Haleluya. Hizo ndio vitu ambazo tunahitaji kuangalia katika maisha yetu. Tuokoe muda. Tuokoe muda. Kama hujajifunza kufanya maombi ya fasting, yaani unafanya maombi ya kufunga, kama hujajifunza unahitaji kujifunza. Haleluya. Bila kujifunza hiyo utakuwa namna gani? Utafika hatua nyingine namna gani? Sababu kuna vitu vingine katika maisha lazima uingie katika maombi ya fasting ndio upate ile moto ya kung'oa. Haleluya. Uingie hatua nyingine. Kitu kingine lazima tujue kumtii Mungu. Haleluya. Kumtii Mungu Yesu mwenyewe alimtii Mungu kama mfano kwetu. Haleluya. Na kuna siku aliweza kukosana na Mungu kwa kukataa kumtii. Je, na sisi lazima tumtii Mungu. Samuel aliambia Sauli, nani alikuambia ya kwamba Mungu anapenda sadaka? Nani alikuambia? Mungu anapenda vile watu wanamtii kuliko sadaka. Haleluya. Kwake Mungu kumtii na kuja kwanza, alafu sadaka baadaye. Haleluya. Sasa kumtii Mungu kwanza inatupa ulinzi wa kutosha. Watu wengi wanapata kupigwa na shetani wakati wamekosa kumtii Mungu. Haleluya. Lakini kama unamtii Mungu, ulinzi wa Mungu yuko pamoja nawe 24/7. Haleluya. Hiyo ni kitu ya kwanza ambayo itakusaidia. Kumtii Mungu pia inakusaidia kuwa na nguvu zaidi ya kazi za shetani. Haleluya. Ndio unaweza kupata mtu anaweza kuitwa jemedari katika imani. Ni mtu ni askofu mkubwa, ama mchungaji mkubwa anajulikana kila mahali. Lakini sababu ndani yake hajatii Mungu vizuri, anakosa ile mamlaka juu ya shetani. Haleluya. Wakati anajaribu kumfukuza kitu, kitu inamrudia. Kwa nini? Yeye mwenyewe anatumia neno na hajaweza kumtii neno. Haleluya. Kwa hiyo kwetu kumtii Kristo, neno ni kitu ya maana, inakuja kwanza, alafu hizo vitu zingine, ili tuweze kuwa na nguvu juu ya shetani na kazi zake, juu ya wachawi na kazi zao, juu ya mapepo na kazi zao. Haleluya. Mapepo wanajua vizuri. Katika Biblia imeandikwa kuna vijana wawili waliona mitume wakiponya watu kutumia jina la Yesu. Wakasema, basi ni opportunity na sisi tuende tufanye hii, tulipishe pesa. Wakaenda wakaanza kusema, wakaanza kufukuza pepo kupitia jina la Yesu. Pepo akaongea akauliza, nyinyi ni akina nani? Yesu tunamjua na Paulo tunamjua, nyinyi ni akina nani? Haleluya. Neno inaruhusiwa kupea mtu mamlaka wakati huyo mtu ameweza kumtii. Haleluya. Lakini kama huyo mtu hajaweza kutii neno, hawezi kupewa mamlaka yoyote. Haleluya. Wale walipigwa sana na pepo, hata walitoka huko bila nguo. Haleluya. Wewe na mimi, ukitaka mamlaka juu ya mapepo, ukitaka mamlaka juu ya kazi za shetani, lazima kwanza uweze kutii neno. Haleluya. Hiyo ndio inakupa mamlaka. Unaweza kuwa unaomba sana, unaweza kuwa unafunga sana, lakini wewe unashindwa kutii neno, hauwezi kufukuza pepo yoyote. Utakuwa kama wale. Pepo itakuuliza wewe nani? Mimi namjua Yesu, Paulo namjua, Branham namjua, wale wengine jemedari wote wa imani nawajua. Wewe ni nani? Haleluya. Lazima ujitambulishe nafasi yako ndani ya Kristo kwanza, ya kwamba wewe umeitwa na Kristo na umevikwa neno, unafanana naye, na hiyo neno inakupa mamlaka. Ukisema kwa jina la Yesu toka, anatoka kweli, sababu wewe umeweza kutii neno na Yesu yuko ndani yako, amekupa mamlaka. Haleluya. Na hiyo inatupeleka hatua nyingine ya kukamilika. Haleluya. Haswa kanisa ni kituo ya kufundisha watoto kukua mpaka wawe watu wazima katika imani. Haleluya. Hii inaleta watoto wadogo wachanga, anawalisha neno, wanakuwa mpaka wakuwe watu wazima. Hiyo ndio kanisa. Kwa hiyo lazima tufuate neno ili tuweze kukua katika imani. Na muda tuangalie sana, sababu muda umekwisha. Haleluya. Sisi ambao ni wa Gentiles tulipewa siku mbili peke yake ya kujitayarisha. Hizi ni vitu ambazo watu wanaelewa zaidi ufunuo katika neno, wanajua. Wakati Yesu alienda Samaria, akakutana na mama Msamaria akichota maji. Akamwambia mambo yake yote. Ule mama akakimbia kule kwao, akasema nimekutana na mtu, njoo muone, aliyeniambia mambo yangu yote. Haleluya. Wale wakakuja wakamuona, wakasema sasa tunaamini, sio kwa kuwa umesema, ni kwa sababu tumesikia na tumeona. Haleluya. Wakamsihi Yesu aende kwao. Yesu alienda Samaria siku ngapi?
2. Akarudi akaenda wapi? Kwao. Haleluya. Hiyo inamaanisha nini? Petero alikuja akatufunulia ya kwamba mbele ya Mungu siku moja ni kama miaka 1000. Haleluya. Kwa hiyo Samaria ikakuwa imesimamilia watu wa mataifa. Haleluya. Sababu Samaria haikukuwa imehesabiwa ndani ya Israeli, ilikuwa imehesabiwa kama watu wa mataifa. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikaa kwa watu wa mataifa siku 2 ambao ni miaka 2000. Haleluya. Ndio naona kutoka wakati Yesu alirudi tena mbinguni mpaka saa hii inaelekea kukamilika miaka 2000 ambao ni siku 2 tulipewa kupokea wokovu na kuvikwa neno. Ikiisha anapaa na watu wake, alafu anarudisha wokovu wapi? Israeli. Haleluya. Haya, sasa inakuja kwa neno ambalo tunaongea sasa hivi, tuokoe muda. Kwa nini? Imebaki muda kidogo sana, miaka 2000 zinaisha. Kuna watu wa zamani walibadilisha kalenda, kwa hiyo wakapotosha watu kidogo. Sasa hii tunahesabu 2026, lakini ile kalenda ya zamani ndio miaka 2000 zikamilike, lazima mpaka mwaka wa 2031. Haleluya! Ndio miaka 2000 zitakuwa zimekamilika. Hata kahaba mkubwa ambao ni dini anajua hiyo, na wametangaza kwa mitandao zao ya kwamba 2031 watakuwa na mwaka wa jubilee na celebration. Haleluya! Kufikisha miaka 2000 tangu Yesu apae mbinguni. Haleluya! Na wanajua sababu yeye ni kahaba, ni wakati wake wa kuchukua mamlaka duniani. Ndio maana anataka kusherekea, sababu anajua basi wakati watu imefika. Haleluya! Na yule yule Mungu ametuita ndio amewapea mamlaka kwa nafasi yao. Haleluya! Sasa sisi muda wetu ni chache mno, ni chache mno, lazima tuangalie muda. Haleluya! Ikifika hiyo wakati, Jesus is around the corner. Unyakuo ipo karibu sana. Unafanya nini katika maisha yako? Manake Yesu hawezi kunyakua mtu yoyote hajakamilika. Ukiangalia Mathayo 5 inanena story ya watu wawili, grupu mbili ya watu, na wote ni bikira. Haleluya! The wise virgin, bikira werevu na bikira wale wajinga. Haleluya! Bikira werevu ni wale walikuwa na mafuta. Mafuta ni Roho Mtakatifu. Haleluya! Na kupata Roho Mtakatifu lazima uzaliwe mara ya pili. Haleluya! Ujitakaze kupitia neno, alafu Roho Mtakatifu atakujaza. Haleluya! Roho Mtakatifu akikujaza ina maana umekuwa bikira mwerevu. Haleluya! Na bikira mwerevu ndio Yesu anakuja kumchukua. Haleluya! Lakini yule bikira mjinga hataki hiyo mambo, anasema mimi neno inanitosha, sijali mambo ya kutafuta roho, sijali mambo hiyo ingine ya kupanda hatua za imani kwenda juu. Mimi tu najua Mungu ananipenda na mimi napenda Mungu. Yeye anakaa tu. Haleluya. Huyo ni bikira mjinga. Ni bikira kwa kuwa ni kweli anapenda Mungu kwa moyo wake, na yeye hatafuti kufanya dhambi. Haleluya. Lakini anakosa Roho Mtakatifu ambaye ni mafuta na muhuri ya wokovu na unyakuo. Haleluya. Na hao watapitia shida ya yule mpinga Kristo, na hiyo wakati watafunguka macho, lakini sasa watapitia kwa mateso, na hiyo mateso itakuwa kitu ya kuwasafisha. Na maana Yesu anasema ya kwamba wale ambao hawatakataa jina langu, wale ambao hawatakataa agano yangu na wao, wale ambao hawataabudu mpinga Kristo, na wao wataokolewa, lakini watapitia shida kwanza duniani. Haleluya. Wewe na mimi, Mungu ametupa muda na ametufunulia neno la nyakati, na sisi sio kwamba hatuelewi, sasa tunaelewa. Haleluya. Tutumie hili muda mzuri kwa kusafisha maisha yetu kupitia maandiko. Chochote ambao ni kero katikati wewe na Mungu unaondoa. Haleluya. Ili na wewe uvikwe na neno, sababu wakati umeisha. Haleluya. Hata wakati wewe unatafutia watoto, wakati wewe unajitafutia mwenyewe, sababu bado tunaishi katika mwili.
Kumbuka ya kwamba kitu kikubwa katika maisha yako ni kuhakikisha umevikwa neno, kuhakikisha wewe umepatana na Kristo mia kwa mia. Haleluya!
Amen.
Anaishi ndani yako na matunda yake yanaonekana. Haleluya! Mpaka leo tunayo Wakristo ndani yao chuki ipo. Haleluya! Mpaka leo tunayo Wakristo hiyo hasira ipo ndani yao, mdomo yao bado haijakuwa sawa. Haleluya! Mawazo yao bado ni chafu. Tunao hao Wakristo. Ita neno ambao ni Kristo aingie ndani yako, asafishe moyo wako, asafishe mawazo yako, asafishe mdomo wako, ili na wewe uvikwe neno, upendeze mbele ya Mungu. Hiyo ndio Mungu anataka tufanane naye. Mungu anataka hiyo. Jua vile utanena, mdomo wako iwe na limit. Neno inasema ulimi ni kitu kidogo, lakini inaweza kuwasha moto mkubwa. Haleluya!
Amen.
Na bado akasema mtu ambaye atalinda mdomo wake atalinda maisha yake. Unaona vile neno inaongea kuhusu mdomo, ni chombo kidogo, lakini madhara yake ni makubwa. Bado akasema ya kwamba ulimi ina nguvu ya kuleta uzima au mauti. Haleluya! Lakini sisi ambao tumeitwa katika ushiriki wa Bwana, sisi tumeitwa kutumia mdomo wetu kumtukuza Mungu na kupeana maisha, tumaini katika nchi. Sisi hatuleti mambo ambayo ni machafu kutumia mdomo wetu, tunaleta kitu ambao inaleta tumaini. Ndio maana tunaambiwa sisi ndio chumvi wa dunia. Mahali ambao imekosa chumvi tunaleta, haleluya. Mahali ambao hakuna tumaini tunaleta tumaini, haleluya. Mahali ambapo hakuna giza tunaleta mwanga, haleluya. Hiyo ndio tunatakiwa tufanye. Kwa hiyo kama kanisa tujirekebishe, na kila mmoja ajirekebishe kutumia neno. Neno ni kama ile kioo ya ukuta, unaenda kuangalia kama unakaa vizuri. Haleluya. Si kila mmoja ana kioo. Kabla utoke unaangalia kama unakaa vizuri, si ndio? Sasa kupitia imani, hili neno ni kioo yetu. Haleluya. Ya kwamba unaangalia neno imesema hivi, kweli mimi ninakaa vizuri? Kama ukae vizuri unarudi tena bafuni. Haleluya. Na hivyo ndio tunahitaji katika maisha yetu ili tuweze kumpata ule Kristo. Kama sio hivyo, tutapitia shida na mpinga Kristo ambao sio rahisi hata kidogo. Mimi nanena neno vile inavyofaa, na wewe fungua moyo wako. Katika moyo wetu kuna mashida mengi. Ndio maana Yesu anasema mimi nataka moyo wako, hata ninagonga gonga kwa mlango wa moyo wako. Haleluya! Kwa hizi mioyo zetu ndio kuna jangwa, kwa jangwa kuna manyoka. Haleluya! Ndio maana Yesu anataka aingie katika moyo wako, atoe nyoka iliyo ndani ya moyo wako. Haleluya! Tupeane mioyo zetu ndani ya Yesu aweze kutoa na abadilishe. Neno linasema ya kwamba mimi ndiye Mungu, hata huko jangwani mimi naweza kutengeneza mito za maji, naweza badilisha ikuwe mahali pazuri. Haleluya! Tupeane mioyo zetu ambazo zimekauka kama jangwa, nyoka zinaishi huko, tupeane kwa Kristo aweze kutengeneza mito za maji, alafu tena itakuwa inavujika vujika hivi maji ya uzima. Haleluya! Ndio tunahitaji kabla hiyo siku ifike. Kama sio hivyo, itakuwa sisi tu ni watu wa kukuja kanisani Jumapili na tunarudi na tunabaki na jina tu au wameokoka. Isaya 4.
Isaya 4:1.
Soma 1 mpaka 2.
Nasema, katika siku ile wanawake saba watamshika mwanaume mmoja wakisema, tutakula chakula chetu wenyewe na kuvaa nguo zetu wenyewe, ila wewe utaturuhusu tu tuitwe kwa jina lako.
utuondolee aibu yetu. Katika siku ile tawi la Bwana litakuwa zuri na lenye utukufu, nalo tunda la nchi litakuwa fahari na utukufu.
Amina.
Wale Waisraeli watakaonusurika.
Amina.
Amen.
Wanawake watano ni mfano wa kanisa, I mean saba.
7.
Ni mfano wa kanisa saba ambao tunapata katika Ufunuo. Unaona hizi kanisa? Mpaka sasa hii tuko hapa. Hizi ni kanisa. Hii diagram inaoneshana mafundisho ya Biblia. Unaona hizi kanisa wakati wa Paulo Ephesus ilikuwa ni imani. Sasa ili neno Isaya inasema kanisa inanena wanawake saba watashika mwanaume mmoja.
1.
Kanisa saba kutoka hapa mpaka hapa watashika mwanaume mmoja ambao ni nani?
Yesu.
Ambao ni Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Wakasema ya kwamba tutakula nini? Chakula chetu, tutavaa mavazi yetu, lakini utuondolee aibu. Haleluya. Tuitanishe na jina lako. Haleluya. Na sisi ndio hii kanisa ya mwisho, Laodicea. Kanisa zote duniani ambazo ziko katika msingi ya imani ya kweli inaitwa Laodicean Church. Haleluya. Ni mwanamke wa mwisho na ni kanisa ya mwisho. Haleluya. Sasa ninataka niwapatie tafsiri hapo. Kuna makanisa zingine wanapenda tu kuitanishwa na Kristo Yesu ili wasiwe na aibu ya kwamba wao sio wa kweli. Haleluya.
Amen.
Na wanakula chakula yao, wanavaa mavazi yao. Chakula yao tunaambiwa katika neno ya kwamba chakula ya kiroho ni maandiko, ni neno. Haleluya. Sasa wanasema tutakula chakula yetu, ina maana wanakuwa na neno yao kando. Haleluya. Na watavaa mavazi yao, ina maana watakuwa na utakatifu wao kando. Haleluya.
Amen.
Lakini jina, utuondolee aibu, tuachie jina. Haleluya.
Amen.
Lakini sisi neno ambao tumepewa ndio chakula yetu na mavazi tumepewa ndio tunahitaji kuvaa, na hapo ndio tunaweza kumpendeza Bwana. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambao tunahitaji kuweka nje kabisa, ya kwamba hatutaki chakula yetu, lakini ile tunapewa na Bwana. Haleluya. Hatutaki mavazi yetu, lakini ile mavazi tunapewa na Bwana. Haleluya. Hatutaki jina ingine, lakini ile tunapewa na Bwana. Haleluya.
Amen.
Sababu tuko pamoja naye, tunafanana naye. Haleluya. Hiyo ndio kitu ambao tunahitaji siku ya leo. Lakini tukisema tufuate mambo yetu sisi wenyewe na tusiangalie ya Kristo Yesu, itakuwa ni shida. Nataka kuwapea mfano ya kanisa ya Katoliki. Kanisa ya Katoliki namna yao ya kuongozwa haiko katika Biblia. Biblia inatuambia Mungu ametupa katika kanisa kwanza mitume, alafu akatupa kanisani manabii, waevangelisti na wachungaji na walimu wa neno, si ndio? Kwa sababu ya kukamilisha watakatifu, si ndio? Kwa sababu ya huduma ya kanisa ya Injili. Lakini katika Katoliki huwezi kupata mtume, huwezi kupata nabii, huwezi kupata mchungaji, huwezi kupata mwalimu wa neno, hata mwevangelisti hakuna. Haleluya! Utakuta pope iko juu, papa. Unakuta kuna wale wanasemekana cardinal, utakuta wale wanasemekana sijui bishop, archbishop. Sasa hiyo kanisa itakamilika namna gani? Sababu Mungu aliweka kanisa iweze kukamilika kupitia mitume, manabii, wachungaji, waevangelisti na walimu wa neno. Haleluya! Kwa hivyo inaenda kando, sio vile Mungu anasema, lakini na wao wanasema sisi ni Wakristo, Yesu ni Bwana. Haleluya! Ni jina peke yake wamebaki nayo, lakini wako na neno yao kando. Haleluya! Na utakatifu yao iko kando. Mpaka wengine wanasema kunywa pombe si dhambi, na wao wanaruhusiwa kukunywa. Haleluya! Sisi lazima tukae hapo mahali neno inasema. Mwingine asiseme huyu anasengenya kanisa zingine. Si ni kweli, sio kusengenya, ni kufunua ukweli wa maandiko. Haleluya! Ndio wewe waepukane na wale waongo wa kupotosha watu. Haleluya! Hiyo ndio kitu ambao tunahitaji kuangalia. Hizi siku si za siku za kuficha ficha watu, hapana.
Hizi siku ni za kuambia watu ukweli vile ilivyo. Haleluya. Ukisoma Yohana 1:9, Yohana 1:9.
Nasema
Ndio.
kwamba nuru halisi imwangaziayo kila mtu ilikuwa inakuja ulimwenguni.
Amina. Na hiyo unaweza soma Yohana 14:6. Hiyo nuru ambayo inaangaza duniani kwa kila mmoja ni nani? Yohana 14 mstari wa 6.
Nasema Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu hawezi kuja kwa Baba yangu isipokuwa kwa kupitia kwangu.
Amina.
Amen.
Sisi tumejua ya kwamba nje ya Yesu ni giza tupu. Haleluya.
Amen.
Na ndani ya Yesu ndio kuna mwanga, mwanga wa uzima, mwanga wa milele. Haleluya.
Amen.
Na tunajua ya kwamba ukweli liko ndani ya Yesu. Tumejua ya kwamba uzima tunapata ndani ya Yesu, na njia ya kurudi katika Baba ni ndani ya Yesu. Haleluya. Kwa hiyo tumeitiwa ushirika na Yesu, sio ushirika na kitu kingine chochote. Na wakati ambao tunayo ushirika na Yesu, sababu ya upendo wake anatusaidia pia kuokoa muda. Haleluya. Sababu Yesu wakati ameingia ndani yako, anahakikisha unafanya kulingana na mapenzi ya Bwana. Haleluya. Hata wakati Roho Mtakatifu yuko ndani yako, mchungaji hahitaji kusema eti mbona unavaa hivi, mbona unanena hivi, mbona unafanya hivi, sababu tayari mwalimu wa kweli yuko ndani yako. Haleluya. Huyo mwalimu anakunenea. Haleluya. Kwa hiyo wale wanasema ya kwamba Mungu anaangalia roho, kama kweli wako na roho, mbona wanenei? Haleluya. Roho hawezi kunena kando na neno. Haleluya. Sababu Yesu alisema naenda kwa Baba yangu, nitamtuma Roho kwa jina yangu, atakuja kunena kuhusu mimi. Haleluya. Kwa nini Roho aneni kuhusu Yesu kwa maisha yako? Kweli ni Roho Mtakatifu au ni kitu kingine? Kama ni Roho Mtakatifu, lazima atakunenea neno. Hata wewe mwenyewe utasikia ndani yako vile nimevaa haifai. Haleluya. Vile ninanena na watu, maneno yangu sio mazuri, atakuwekea kwa moyo wako. Haleluya. Sasa mimi hapa nakuja tu kudhibitisha. Haleluya. Kumbe tayari ilikuwa imeandikwa. Kitu nilikuwa ninasikia kwa moyo wangu tayari imeandikwa. Haleluya. Hivyo ndio mambo inaenda. Mtu ambaye yuko na Yesu ndani yake, Yesu ndiyo mwalimu na mchungaji mkubwa kuliko sisi. Sisi mpaka tusikie kwa Yesu ndio tuseme. Haleluya. Na wakati Yesu alinena, Wafarisayo hawakuelewa. Na Yesu akawaambia, kwa nini hamuelewi maneno yangu? Sababu ni moja, sababu wao sio wa Mungu. Haleluya. Wao wanaelewa mambo ya baba yao Ibilisi. Haleluya. Lakini kama unaelewa maneno ya Yesu, ina maana ya kwamba umemjua. Ina maana ya kwamba mmetoka mahali pamoja. Tutaendelea sana kwa neno la nyakati, mjue ya kwamba Yesu atafuti watu wa kuandika kwa kitabu chake ya uzima saa hii. Haleluya. Atafuti saa hii, alikuwa shaandika. Haleluya. Kabla hata dunia ianze alikuwa shaandika. Haleluya. Ndio maana anasema wale ambao wataniamini tayari ndani yao wako na uzima wa milele. Haleluya. Uzima wa milele Yesu alikuwa ameweka kwa kila nafsi yenye alikuwa amechagua yeye. Ni dhambi ilikuja ikaleta madhara, na wakati alikuja akavuja damu yake Calvary, hiyo dhambi, hiyo damu ikafuta dhambi. Ile umilele ilikuwa ndani ya nafsi inaanza kuonesha, haleluya, na kutenda na kutoa matunda ambayo inafanana na ya Kristo. Haleluya. Kwa hiyo Yesu wakati unakuja unasema nimeokoka, nimeamini Yesu ni Bwana, na mimi sasa ninatembea katika njia ya haki. Na wale wanasema Ukuja hapa sema vile ninasema, "Oh Yesu nisamee. Sasa toa jina langu kwa kitabu cha mauti, hamisha jina yangu weke kwa kitabu cha milele." Hakuna kitu kama hicho, sababu